Wa huwa lisanun liman arada fasaha, lakini fedha pia ni ulimi wa anayetaka kuzungumza mazungumzo ya sawa. Alfurus, fedha. Mtume sallallahu alaihi wasallam ana imani na yakini kuliko mimi na wewe, lakini alipofika pale Madina akasema hatuwezi kufanya jambo bila ya mali, hatuna shule, hatuna mahospitali. Akaandaa jeshi la vita vya Badri. Makusudio makubwa, zile mali walizotunyang'anya tuzirudishe. Sasa tutapeana baadhi ya njia za uchumi ambazo ukizifanya inshallah utafanikiwa. Tusemeni inshallah. Wanasema miongoni mwa vitu vinavyosababisha sisi kukosa fedha, tataja viwili tu, nitavinasibisha na mchango wa leo. Na hebu subiri kwanza, usitoe hiyo pesa yako, alafu utakuja kutoa baadaye. Cha kwanza kinachosababisha sisi kufeli katika maisha, kuacha kazi kabla ya kazi nyingine. Kazi ni mbaya ukiwa nayo, lakini ukiwa hunayo unaitamani. Wanasema hata kama kazi ni mbaya, usiwache kazi mpaka upate kazi nyingine. Hakikisha umeapply sehemu, lakini usiseme Wahindi hawa, Waarabu hawa, pesa yenyewe wanaotupa ndio hii, na ukaiba ndani yake. Wanasema hapana, Allah anatizama istidadi. Ile ile kazi yako ndogo ukaifanya kwa ufanisi na kwa kujituma na kwa muda, humkeri yule tajiri, utakuta Allah atakuchomoa pale, atakutafutia kazi nyingine. Lakini usiache kazi kabla hujapata kazi nyingine, hata kama unalipwa 200, afadhali upate kidogo kuliko kukosa kabisa. Kuna mtu kaacha kazi miaka 10 mpaka leo hana kazi. Kuacha kazi ni siku moja tu, lakini kupata kazi kuna habari kubwa sana. Hili linasababisha. La pili, maisha ni siri, na hapa ndo nitatua tu, tuishie hili hili la pili. Maisha ni siri, maana ya siri ni password. Maisha yote ni siri, na siri ziko za sampuli mbili. Kuna asrar kulli wa ajzia wa ajza juz'i. Kuna siri zote anazijua Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia kuna siri ya mmoja mmoja, wewe na Allah basi. Ninavyozungumza hivi sasa una hata 100 mfukoni, unajua mwenyewe. Na umuhimu wa siri kucreate ulimwengu huu, Allah anauendesha na siri nyingi. We siri yako ni ipi? Huna siri, ndio maana unafeli mambo mengi. Ukijua umuhimu wa siri, hata Allah mwenyewe ana siri zake, kambania mpaka kipenzi chake Mtume Muhammad, hazijui wala malaika. Indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu, yeye ndo ana funguo nyingi za siri, hakuna anayezijua isipokuwa yeye. Siri, angalia, kuna siri kule kwa sura Luqman, indahu ilmu saa wa yunazzilu al-ghaib wa ya'lamu ma fil arham, mwisho wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamutu. Hizo ni siri. Yoyote hapa ajui atafia wapi. Wewe ungekuwa unajua insha Allah uhai wako wa mwisho utafia Mbagala, wewe utakuja kwenda Mbagala wewe? She twende Mbagala maulidi mbe we. Yaani mimi nikifika pale inna lillahi, hujui. Lakini kumbe ndio unapoenda kufa tena unaenda kwa bidii. Hii ni siri. Mtume sallallahu alaihi wasallama naye alikuwa na siri zake mpaka akamtafuta Hudhaifa al-Yaman amfichie siri. Usitoe hii siri. Siri zake alikuwa anazihifadhi siri za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nabii Ibrahim alimwamrisha mwanae Ismail amtaliki mke wake kwa sababu alikuwa hana siri. Baba ambaye siri zake hahifadhi wala siri za wenziwe, huyo hafai katika jamii. Lazima uwe na siri. E bwana, niulize chochote, lakini siri ya maisha yangu niachie. Uwe msiri. Si kila ukweli unafaa kusemwa. Basi
La taksusu ruyaka ala ikhwati.
ala ikhwatika. Unaona hata Nabii Yusuf aliambiwa uwe na siri wa hii njozi yako hii, uwe msiri. Sisemi hapa amani inatawala msikitini. Unajua kwa sababu gani? Kuna siri hapa.
Pengine ulioswali naye mwanga hasa, lakini kwa sababu kuna siri unamuona kama wali wa Allah, una hata wasiwasi naye. Tuna maradhi, kuna mwingine ana HIV, kuna mwingine ana TB, akikupumulia ni kosa. Kungekuwa hakuna siri, mngekimbiana msikitini. Kuna mwingine hajaja kuswali wala chochote, kaja kuiba viatu lakini ndio unaambia shekhe, panga safu, huna hata wasiwasi naye, mngemjua mapema. Kivumbi. Kuna mwingine ana bastola, ana pisto humu msikitini, lakini huna wasiwasi naye. Lakini ungemjua akili zikimluka huyu si balaa huyu, lakini ndani yake kuna nini? Kuna siri. Sasa kuna siri watu wameshindwa kuijua. Siku moja, ngoja nikuoneshe mafanikio ya siri. Nimelala nyumbani, nichukulie mfano mimi. Kule nyumbani kuna IC imefungwa, vioo pengine ni tinted. Sasa baada ya kurudi nyumbani pale, joto sasa limepanda, imefikia muda maalum wa kuwasha IC. Sasa ukishawasha ile batani haiwezi kufanya isipokuwa kuna remote control, bonyeze ndio inaanza kufanya kiyoyozi hicho. Sasa imewashwa batani ile pale, ninapoweka remote siku zote haionekani. Sasa itakuwaje? Kafungua drawer zote haionekani, binua kitanda, binua makochi, remote haionekani. Kinachokuja ni kumkaripia mama watoto. Hivi si vitu vya kuchezea watoto. Sasa iko wapi? Mnabakia kusema tu kitu kisichosema bwana. Wewe hujachukua remote, wewe hujachukua remote. Hakuna, iko inakaaga hapa hapa. Basi kivumbi ikabidi sasa tulale kujipepea. Maana ukifungua dirisha mbu wote wanaingia. Mpaka asubuhi kibarua kikubwa namna hii. Mpaka kuna kucha. Huyo naenda zangu kazini. Mama watoto ana kitoto chake kidogo kidogo hivi kama cha miaka 2, akakambia njoo. Wewe remote hujaiona? Anasema nimeiona. Iko wapi? Njoo nikakuonesha. Kumbe pale kwa dressing table ya mama yake kuna kopo la tishu. Sasa aliposhika remote ile akaendesha, mwisho kabisa akatumbukiza pale. Hatukuiona. Sasa nilivyorudi jioni, haya umeshaiona? Nimeiona. Kumbe huyu aliiweka hapa, iko wapi? Hii hapa. Sasa hapa ndo palipokuwa na siri hapa. Tukaichomoa hii, tukawasha ta kiyoyozi mpaka asubuhi. Siri hiyo imetoboka. Na mambo mazuri yote, wallahi, mambo mazuri yote ni siri. Sababu binadamu wana tabia ya kuyatafuta mambo mazuri. Nyote hapa natafuta biashara nzuri, natafuta kazi nzuri, nifanyeje ili nitoboe? Mambo mazuri yote siri. Hata hizi hela mtakazochangia msikitini, shekhe, zimehifadhiwa kwa siri. Yaani nyote mngezijua zinakaa mle, njoo la asili kama utaziona, zinafichwa. Siri ipo ndani yake. Ndio maana hata protocol za kumtafuta mchumba unaambiwa ficha uchumba, tangaza ndoa. Unaweza ukatoa tu siri, da, hapo mtaani mpata kifaa kimoja cha Kizanzibari hatari, yani naoa. Shekhe woi, sio hasadi tu. Mtu asema ah, si tunahangaika, kumbe hapa kuna mtoto namna hii. Hivyo hivyo katika wanawake wazuri wanaocheka vizuri, e bwana mke wangu, e bwana nimepata chombo. Mtu asema kumbe kuna mambo mazuri kwake. Siku mbili tatu unamkuta mke wake anatembea na rafiki yake, umetoa siri. Sasa watu wengi wameshindwa kutambua siri ya mambo mawili, ya fungu la kumi la Allah pamoja na sadaka. Mabwana, hapa kuna siri nzito sana. Kuna siri imejificha. Sadaka ziko za aina mbili, Kuna zaka, lakini pia kuna sadaka. Zaka ni kodi yake Allah ambayo anaichukua kila mwaka, ni kiwango maalum, na usipoitoa anakuja kuichukua mali yako bila ya kiwango maalum. Hapa kuna siri moja kubwa sana, ili fungu la kumi la Mungu. Lakini sadaka ni amali ya khiari. Hii sadaka hujawekewa kiwango, isipokuwa tunaelezwa manjaa bihasanatin ashru amthaliha, atakayetoa jema moja Mwenyezi Mungu atampa 10 mfano yake. Wallahi nasema hivyo ndo ilivyo na nitakuthibitishieni. Kuna msikiti unaitwa Nuru Mivinjeni kule Kiwalani, unalea mayatima. Pale nina muhadhara kila Jumapili, lakini pia kila Jumapili ni mchango wa mayatima. Siku hiyo nilipofika nikaambia Waislamu, ngojeni nituoneshe ufundi wake Allah. Atakayetoa mmoja Allah atampa 10. Hawa ni mayatima. Wallahi atakayetoa 1000 Allah atampa 10,000. Atakayetoa 10,000 atampa Allah 100,000. Nikaambia Waislamu tuanzeni kutoa. Nikawaambia mtu mmoja atoe laki. Akitoa laki Allah atampa ngapi? Milioni. Nikasema toa laki, na wallahi naapa usiporudishiwa hiyo pesa, tunakupa siku 3 tu, njoo undai mimi nakurudishia laki yako. Mimi nikatoa mfukoni, nikatoa 20,000. Nikaambia Waislamu, hapa mimi nitapewa ngapi? Wakanambia utapewa 200,000. Si ndio hivyo eh? Mzee mmoja wa kisharifu akaniambia wallahu yudhaifu man atakupa mara mbili utapata 400,000. Ikawa kama jokes. Nikamwambia imamu, wewe unatoa ngapi? Wewe unatoa ngapi? Kisha nikamwambia Waislamu, hizi zinakuja kweli na zikija hamna kuombana. Sawa, sawa, sawa. Kila mtu atoe, hamna kuombana, tushasema. Kila mmoja akatoa. Tukawa tunasema shekhe, wewe utapewa 200,000, wewe utapewa 100,000, wewe utapewa kadha. Siri hii. Basi nikapanda gari nikawa naelekea airport usiku huo. Wakati naendesha gari, wallahi muda ule ule kukaa kuna dada mmoja ananipigia simu. Samani, wewe ni Sheikh Othman? Nikamwambia ndio mimi. Mimi bwana nipo huku Maryland, nitaka unifanyie dua. Nikamwambia inshallah. Haya, tuma jina lako nitakufanyia. Sadaka yangu ngapi? Nikamwambia au utakachojaliwa. Lini? Nikamwambia ukiona mambo yako yamekaa sawa utatuma. Yaani nilikuwa busy na gari. Akanipigia, mimi nataka nitume sasa hivi. Huyu bwana nilokuwa naye akamwambia, shekhe msikilize. Pengine ni zile sadaka za msikiti hizo. Msikilize. Hatujafika airport. Ananipigia tena, ambia nishatuma shekhe. Nimetuma 400,000 ndani yake. He, 400,000, msubiri kidogo. Nikafungua kuangalia hivi 400,000. Nikasema Allah wa ajabu. Nikampigia simu imamu. Nikamwambia bwana, ya kwangu Allah shajibu. Akanambia nikatie cha kwangu kabisa. Nikamwambia nilikwambia hamna kuombana. Kuombana hakuna. Kesho nikaenda na jambo lile. Msikiti unaitwa Takwa pale Bombom, Kiwalani hiyo. Wallahi nilipofika nikaambia Waislamu ushuhuda ule, wakatoa wengi sana. Mimi nikatoa shilingi 30,000. Na yakini hapo. Kesho nilivyoamka nikapata 600,000. 600,000. Nikasema masiara haya. Nikaenda msikiti unaitwa kwa Mama Chuchu. Nilipofika pale sasa kwa hasira nikatoa 60. Nikamwambia Waislamu napata ngapi? Mwingine milioni 2. Wallahi siku hiyo nikamka na milioni 3 keshi. Sallu ala nabii. Na hapa kila atakayetoa wallahi atapata hivyo hivyo. Fuatilia uone. Yaani haipiti hata siku kadhaa. Yaani lazima Allah atakurejeshea. Sasa ili jambo la sadaka lilivyo, shetani analionyesha zito, lakini hii wanawachuoni wanasema vijana wa kileo hatuna pesa kwa sababu kwanza hii siri ya kutoa sadaka hatujaijua. Kwanza ni khiari. La pili, likipita kapu utamkuta huyo mtu hiyo pesa anaotoa 100, 200, 500, 1000. Yaani ukimtizama ile shakhsia uvaaji wake unashangaa. Simu yake milioni 2, kanzu yake 200,000, lakini unakuta che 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 100 100. Kwa namna hii, hili fungu hili la sadaka bado siri yake haijafahamika. Mtafute mtu anayedili na lile fungu la zaka tu, uangalie mambo yake yalivyokuwa makubwa sana. Angalia makampuni makubwa, mpaka baadhi ya nchi ambazo si za Kiislamu zimetambua siri ya fungu la 10 la Allah. Kuna nchi zilizoendelea unakuta kila mwaka wanatenga zaka yao, wanasema hili fungu la zaka liende katika nchi za Afrika huko zikawatizame armala, wajane, maskini. Yani hizi nchi Kwa ile ile zaka na kukosa kwao imani sahihi, Mungu anawazidishia. Vipi Muislamu mwenye kitabu chake? Angalia umuhimu wa kutoa. Watu wanaenda kutoa makanisani kwa zile dhana zao, kwa sababu kitendo cha kutoa ni kitendo kikubwa, Mungu anawazidishia. Ijumaa kama hii unakosaje we kumpa Allah sadaka 200,000, 100,000, 20,000? Tena sadaka yenyewe inaonesha kuna msikiti wa Allah, kiasi ambacho ukitoa sadaka hiyo utasababisha watu kuswali jamaa. Ukitoa sadaka hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam atafurahi sana kaburini, kama tulivyosema ndani ya sala. Ukitoa sadaka hiyo itakutengenezea maisha yako amma karibu, kwa muda mchache kabisa. Kwa hiyo kwa ajili ya hili tuweke nia, mwenye shilingi 10,000 amwekee mbele ya Allah mambo yake.